Lo, wapinzani, vyama pinzani, na waombeni muendelee kukaza buti, kuendelea kutuzibua masikio na kutumulikia ili tuone mbele na tusikie. Wale Tomaso wasubiri kujionea. Tomaso wasubiri kujionea. Kazeni buti. Naombeni sana wapinzani muendelee kutumulikia na kutuzibua masikio. Kiziwi atasubiri kuona na kipofu atasikia. Asoongea basi aone na asikie, ataelekezwa kwa ishara. Hawa CCM hawana nafasi tena, ama hawa viongozi waliopo wale wanyang'anyi, wezi, mabeberu hawana nafasi tena kwa wakati huu, kwa muhula huu. Naombeni vyama pinzani, kwa sababu mtu tunayemtegemea yuko gerezani, Lissu. Na moja kwa moja sisi wananchi tumeshaanza kumuona Lissu ni mtu wa maana kwa vitu ambavyo ameviongea, ametumulikia na tumeshaona. Tusokuwa tunajua kuongea mpaka sasa hivi tunajua. Yaani tuliokuwa hatujui kuongea sasa hivi tunaona na tunasikia na tunaongea. Yaani hii ni sawa na mtoto ambaye alikuwa hajui kutembea. Akijua kutembea hadi kwenye mavi anatembea, anapita. Na anachukua chochote anafata, anakuja anakuona na kukimbilia. Sasa na sisi ni hivyo hivyo. Tushamulikiwa na Lissu, tumemulikiwa. Kwa hiyo sasa hivi kila kimoja tunakijua, kibaya tunakijua. Ukitudanganya tunajua, maana mwanga tushamulikiwa. Sasa nawaombeni wapinzani, kwa kuwa Lissu hayupo, maana unaweza ukaisha upinzani, nani ukaisha uchaguzi bado hawajamwachia. Lengo na kusudi wao wanataka wamng'ang'anie hadi uchaguzi uishe, baada ya miaka miwili ndio kesi iishe. Wamwachie kwamba anamwachia kwa msamaha wa rais, hiyo haipo. Sasa fanyeni hivi, mimi nawapa wao wale watu ambao wanaona so wa maana, wakina Gwajimanize wanaowasema mchukue Gwajima, mpeni kula Gwajima, mpeni fomu Gwajima, ama Jafo, ama Polepole, Palamagamba, Job Ndugai, hao watu na waombeni mchukue mmoja wapo tu au hawa watatu, mwachukulie fomu ya urais. Yani mwape fomu, yani mwape nafasi ya fomu ya urais, alafu ndo msikize. Hao wote watu ambao hawataki wao, sisi wananchi tushawakubali na tunawapenda. Manake hao wakichukua fomu tunajua wanaweza wakaiongoza, na hata wasiposhindwa, wasipoweza, wakishindwa, tunawasubiri 2030. Manake huyu alitumulikia halafu ameshindwa kwenda na mawazo aliyokuwa ametumulikia, aliyokuwa ametupa. 2030 tunamwambia sasa basi na wewe kaa kando, anaingia mwingine. Halafu pia hatutaki ile mfumo ya kwamba miaka mitano aingie mwingine, miaka mitano eti aendelezee. Yaani ni miaka mitano tu ondoka, mitano ondoka. Yaani awe na nia ya kwamba hii naipambania kwenda kufika, yani kwenda kufika miaka mitano mimi naondoka. Asing'ang'anie, yani awe kama mbunge. Eti sio kwamba hadi amalize mihula miwili, eti kuna muhula wa kwanza miaka mitano na wa pili miaka mitano, miaka 10. Hapana. Yani muhula mmoja huo huo, ukiisha umeisha, hauna cha kuondoka na wenzio waachia. Ndio hivyo. Mimi naombeni mwape fomu hao watu. Tunataka sauti yako ijirudie rudie. Unaona? Pia Zitto, na wewe Zitto umekuwa kimya sana, Zitto Kabwe. Zitto Kabwe, na wewe ongea, tunataka sauti yako ijirudie rudie, iwe kama wakina Heche, wakina Lema. Ni watu ambao wanatuinspire sana sisi tulioko vijijini na tulioko nje. Raia wema, raia tusiojua chochote. Mpaka tumeanza kujua sheria, tumeanza kujua serikali, sisi nani siasa. Au ni watu wanaotufanya tuweze kuanza kufuatilia mambo ya siasa. Jaribu na wewe Zitto, fumbua mdomo. Najua labda kama umeshonwa mdomo, jaribu kufumbua, kata nyuzi. Kama umepewa chochote, achia, mwambie bwana chukua cha kwako. Hata kama kwanza alishakupa umeshakula umemaliza, basi mwambie labda tuanze upya, mkataba wako umeisha.
Na mtu anayekupa we pokea kula, alafu endelea na harakati zile zile. Akikupa chochote we kula, endelea na harakati zozote zile. Ni hivyo tu. Wapinzani wachukueni hao watu. Nina imani wakichukua fomu na wakapambana wakapita, wanaweza wakaleta matokeo, wakaonyesha tofauti. Sio kila muhula ni CCM tu, CCM tu, CCM tu. Kwa sasa hivi imeoza, inanuka. Na kama ni kamba waliokuwa wameishikilia iko inakatika, imeshaoza, inataka kukatika. Na ukatikaji wake inakatika tarehe 10 2025 hii, inakatika mwezi wa 10 kwa 2025 hii kamba ya CCM. Na waombeni tu, na waomba tena, na waomba hao watu mtuletee wachukue fomu. Lissu yuko ndani, basi tuweze kufanya tu kama tumsahau. Lakini nyinyi wakina Heche, wakina Lema, endeleeni kumpambania aweze kuondoka. Na hata kama akitoka, maana atakuwa na stress kwa awamu hii, mwache tu asipambane, maana atakuwa bado akili haijatulia. Mchukue Polepole, mchukue Gwajima, mchukue Job Ndugai, mchukue Palamagamba Kabudi, hata Jafo. Hao ni watu ambao wanaweza kuleta matokeo. Kwanza wata inspire watu, watu wanawataka, wanawapenda, wanawataka watumikie. Tungemsema na Makonda, lakini Makonda namuona kama kuna kitu kamezeshwa. Na yeye huenda amemezeshwa, lakini anakuwa na kitema kwa pembeni, anashindwa kuongea, maana kuna kitu ambacho anawania. Anataka kuja kuwa waziri. Kama huyu hapa akipita huyu anataka kuonye waziri. Na waombeni tu hao watu. Majaliwa msimsahau. Majaliwa msimsahau. Fanyeni hivyo, mambo yataenda sawa. Sisi tupo. Hakuna kuweka tiki, ni no reform no election. Hakuna kuweka tiki. Kila mmoja ni kosa. X. Hakuna hivi. X. Mwezi wa 10 wataona wao. Hata wakileta mabomu. Na ikiwezekana tu tunaweza tusifanye tu, yani tusiende kwenda kupiga kula. Wewe njoo na sera zako tukusikilize, lakini kwenye kula hakuna. Utamwona nani? Utaenda wewe na familia yako. Umejichagua. Mimi nipo. Wacha tuendelee kukuna fungus na kula maganda ya kamasi.